Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji pale ulipo, tupo hapa katika maeneo ya Baraste, kipande baina ya Baraste na Misufini na Michenzani, Mlandege nyuma yangu kushotoni pale ni maeneo ya Mwembe Tanga, Zanzibar, Tanzania, ambapo leo walillahi alhamdu nimebahatika kukutana na miongoni mwa wadau wetu, ndugu zetu ambaye kutokea katika ardhi ya Canada, na atajitambulisha jina pamoja na kuzungumza mawili matatu. Nimeonana naye mimi kwa niaba ya gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiyyah, ambapo punde tu naye Sheikh Salim Mardhiyyah tutaonana naye. Alhabibu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Waalaikum salam.
Vipi hali zaidi bwana?
Alhamdulillah.
Naam bwana, jitambulishe jina pamoja na kuzungumza chochote.
Mimi ni Aftabu Yusuf kutoka Canada, Toronto.
Ndio, ndio.
Nimemwona Sheikh Mardhiyyah yani ubingwa wake hadi nikamfuata hapa.
Naam. Ndio, ndio.
Sheikh Salum Mardhiyyah na Watamaman, Gwiji Nguli,
Na Watamaman ndio tupo pamoja. Marhaba ashabi. Gwiji nguli mwamba Profesa.
Ngwiji Nguli mwamba profesa mkali wa makali, mkali kiboko wa mambo ya masubiani, dawa za kisuna, mambo ya dua na mambo mengine inshallah.
Ya masubiani na wachawi na wanga wote. Ndio. Kabisa. Na hapa tunayo hii dawa ya Ubtilu Sihr ambayo inabatilisha sihiri, ni bukhur hii. Hii ni bukhur au kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba ni fusho. Hii unafusha, na halikadhalika vile vile tunayo mirikh. Mirikh kama inavyojulikana, unachanganya na maji ya uvuguvugu, unachanganya na asal, unachanganya na uji, unatumia kwa kula, tunasema kutwa takriban mara tatu au pale ambapo, kwa sababu ni dawa hii ya kama ilivyo ya mirikh, haina tabu. Na hapa tuna maul baraka. Haya ni maji yenye baraka ambayo yamechanganywa maji ya aina nyingi sana, maul wardi, maul ad, yani maji ya kisima, maji ya kawaida na kadha. Hii ni maul baraka na unatumia kwa kunywa kama ilivyo hivi na kadha. Hii nayo inaondoa kama ilivyo mambo ya wanga, wachawi, sihiri na maradhi vile vile ya aina mbalimbali, kwa sababu ni mau.
Ulwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun ile. Baada ya billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, na tumefanya kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Kwa hiyo maji haya yanatumika katika mambo ya tiba, tunatumia maji kwa kunywa, tunatumia maji, mtu akipelekwa hospitali jambo la kwanza kabisa basi anawekewa drip, na drip ni maji.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona maji kuzimia moto, katika magari anatiwa kwenye rejeta, na sisi tunatumia kwa, yani ni matumizi mengi mengi sana ya kunywa. Sasa haya maji ni aina nyingi ambayo yamechanganywa sasa, na vile vile amepata visomo, na tunasema kwamba ni maul baraka. Hii special ni kwa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiyyah. Basi tuko pamoja biidhnillah tabaraka wa taala.
Inshallah.
Marhaba inshallah khair.
Asante sana.
Basi sawa bwana, nakukabidhi bwana
Atakupromotini. Sasa kwa maelezo zaidi unamtembelea kwenye channel yake inaitwaje?
Zinjibar TV.
Zinjibar TV, alafu utaona makali yake.
Ndio, ndio.
Basi inshallah tutaonana naye na tutaongea zaidi. Unajua nimetoka Canada nikasema nitampitia US, lakini nilikuwa New York lakini tukapishana.
Wewe utaonana naye. Wala hamna hizi.
Tunaona naye muhimu. Na maelezo kabisa.
Hii maelezo
Yuko Dida.
nitakupa mimi maelezo.
Utanipa maelezo eh? Ah, nipe maelezo.
Usi kwa Dida. Shifa.
Wana
Da. Dar es Salaam sio?
hivyo.
Iko
Ubtilu sihr.
Oh,
Hii ni ya kubatilisha sihiri.
unatumia vipi?
Hili ni fushu kamata.
Unafukiza.
Hili la kufukiza.
Hii ya kufukiza hiyo.
Ushafahamu. Ukichanganyikiwa wewe angalia hapa. Hii ni maul baraka.
Maubaraka.
Mchanganyiko wa maji aina nyingi, mapango, maji ya kisima, maji ya Zamzam.
Unakunywa.
Hii unakunywa. Unaweza ukachanganya kidogo na maji mengine.
Ukisikia vibaya unakunywa au anytime.
Unakunywa tu anytime, haina ile haina masharti ile ya nini, ushafahamu.
Unapopenda. Sawa sawa kabisa.
Na hii sasa mirikhi.
Hii Sheikh Mardhiyyah. Sheikh Mardhiyyah. Okay. Twende.
Mirikhi ni hii mirikhi ina maana ni ya kula.
Unakula anytime. Okay.
Ima unachanganya hiyo yote unaona
Inaondoa majini, mashetani, uchawi.
Ugonjwa malaria, homa nini?
ile yote anayozungumza shekhe yote.
Manake Sheikh anasema hii ukipata dawa hizi haina shida kumuona.
Si umeziona hizi?
Ni kweli?
Hizi ndio hivyo.
Kwa hivyo tutaona kun fayakun.
Biidhnillah tunatawakkal ala Allah.
Inshallah. Unamuita nani vile kwenye YouTube anaitwaje?
Gwiji. Kwa hiyo unaelewa bwana, hii fusho ubtilu sihr una bukhur la wewe umeelewa haraka tatizo.
Gwiji. Nimeelewa tayari, nishakuelewa. Haya maji ya kutumia. Na hii ni ya kula.
Hii ya kula. Hii unachanganya na asali, unachanganya na maji.
Na asali, asali ninayo ya nyuki wadogo wale.
Naam, kwa hakika tayari tumekwisha onana na mgeni wetu kutokea katika ardhi ya Canada ambaye anafuatilia vipindi vyetu vya Zinjibar TV na amekuja kutusalimia kwa niaba ya gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiyyah. Na kwa sasa tunarudi ofisini kwa ajili ya kwenda kupika na kuandaa mambo mbalimbali. Kwa hivyo watu wa Canada pale Vancouver, halikadhalika vile vile Toronto na viunga vyake, kaeni mkao wa kula ili Sheikh Salim Mardhiyyah atafika anytime na tutakuwa pamoja inshallah, na kuna kipindi maalum Tembea na Mardhiyyah inshallah khair.
Toronto atafika anytime, niko naye
Basi kwa niaba ya crew yangu tuko pamoja.
inshallah. Maisha sasa bana piga bwana, inakuwaje?
Huku tunakwenda kuonana na Sheikh.